Kutoka shule?
Ndo naenda.
Ah, ushaisikia kajina kanaitwa Maproso?
Hapana.
Tajiri mkubwa mwenye mihela yake hapa jijini Dar es Salaam.
Sijawahi.
Maproso, jina mbona kubwa sana hilo?
Fahamu.
Ah, sasa Maproso ndio mimi.
Ah, nashukuru kwa kufahamu Maproso.
Uko kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tatu.
Ah, kidato cha tatu mkubwa, misukosuko ya duniani unaiweza wewe. Yaani mimi nataka nikusaidie. Umeona nimetokea tu kukupenda. Ulivyokaa ule utege umekaa hivi ule. Ah!
Nitashukuru.
Nitakusaidia, mimi nataka nikusomeshe.
Kweli?
Eh.
Sema nyinyi wenye hela mnapeleka watu huko maboarding sijui wapi. Na mimi utanipeleka?
Sasa inategemea wazazi wako wana kichwa cha uelewa.
Wataelewa. Tuko swala la kusoma.
Eh.
Wataelewa.
Utasema nani ananisomesha?
So, umeniambia Nyamiela?
Maporosowo.
Ah, Maproso.
Eh. Yaani mimi mwenzako hapa mjini nina mabiashara kibao. Na magesti, na mahoteli, umeona, na marori, na mabasi, umeona madaradara haya hivi hivi.
Sasa mbona unatembea kwa mguu? Kwani usitembee na lori lako?
Ah, nimeamua tu, haya si maamuzi. Wakati wote ukiwa unaendesha kagari, nalo Land Cruiser. Umeona, ukiwa unaendesha gari ufanye mazoezi.
Ah. Basi sawa.
Yaani mimi ni mfanya biashara mkubwa kama wakina GSM, wale wakina Mo, wakina Bare sawa, ndio wafanya biashara wenzangu wale wakubwa wakubwa wale, ndio mimi na mimi nipo.
Mo, Bakhresa na GSM nawajua.
Ndio marafiki zangu mimi. Sasa wale ukikutana nao sema huwezi kukutana nao kwa uliko mbali. Ungewauliza Maproso unamjua, ah, huyo mfanya biashara mwenzetu.
Kwa hapo una mihela kama yote.
Ah, sasa tutawasiliana vipi? Mimi kama moyo kangu kameshadondoka kwako. Alafu nina hela.
Kweli?
Sina hela.
Kwa utakuwa unanigea hela.
Huku nimeenda kuangalia hii mitaa hii minne, nataka ninunue niweke kiwanda.
Basi sawa, ila ndio hivyo, mimi sina simu.
Simu una, inabidi tuwasiliane. Sasa kwa kuwa mwanafunzi utakiwa kuwa na kasimu kakubwa. Unatakiwa uwe na kaswaswadu tu akakakuzugia. Sawa, ukiwa na simu kubwa sana wazazi watastuka.
Ah, basi sawa.
Vile viswaswadu vinauzwaje 5,000?
Mimi sijui maana sijawahi kuuza hata bei.
Vile mimi maana sijawahi kuvigusa vile. Mimi natumiaga masimu makubwa makubwa. Umeona? Umeona?
Naona hiyo.
Vile hata kuvigusa sijawahi kuvigusa. Navionaga tu kwenye maduka basi. Sivisogelei vile vya nini?
Ah, basi mimi hata hizo sina.
Hata ile una. Mimi nahisi wanauza 30,000 zile. Sasa chukua hii hapa. 10,000. Hii ya simu hii, sawa?
Kwa hiyo yote yangu.
Kanunue simu tu tunawasiliana.
Basi sawa.
Sawa.
Haya.
Alafu hii nauli.
Yote hii?
Nauli hiyo ya kwenda kununua kama unaenda kununua Kariakoo, Vingunguti wapi haya. Nini?
Madam.
Nani?
Madam.
We Majabu. Hebu njoo hapa, njoo.
Madamu ndio nini bwana wewe?
Hivi una akili kweli wewe? Ni nani yule mzee?
Wewe mimi sio mzee wewe.
Maproso? Maproso ndio nani kwako? Hivi muda wa darasani kabisa uko pale tena unaongea kwa kujiamini, huna hata wasiwasi.
Samahani mwalimu.
Majabu, kwa hali hii utasoma kweli? Halafu isitoshe kumbuka wewe ni mwanafunzi. Form 3 ndio hivi utamaliza kweli form 4? Chuo utafika kweli? Halafu kuna yule mzee unaongea huna hata habari. Alikuwa anakuambia nini yule mzee?
Mzee wewe bwana wewe.
Alikuwa anakuambia nini? Hebu twende. Hivi wewe mzee, mtu mzima.
Wewe mimi sio kama mzee wewe bwana wewe.
Mtu mzima kama wewe.
Mimi mtu kipande au mzima?
Huyu si kama binti yako kabisa huyu. Si mwanafunzi anahitaji kusoma huyu.
Kwa hiyo
Yaani huko hapa mtu mzima, una watoto nyumbani, unamdanganya huyu binti.
Mimi namdanganya wapi bwana? Mimi naongea naye hapa, tunaweka mambo sawa, unakuja unaharibu na makelele yako.
Hivi hujui kama wewe unatakiwa kusoma, kupata kazi? Hivi wewe ni raha mimi nilivyokuwa mwalimu? Huna ndoto za kuwa daktari? Unaweza kuwa daktari, unaweza kuja kuwa rais ukaongoza nchi, unaweza ukaja kuwa hata mwanajeshi. Hivi wewe ni kusoma barabarani alafu isitoshe saizi ni muda wa kipindi. Hivi babako akikukuta hapo unamwambiaje?
Samahani madam, basi naomba niwahi kipindi.
Au unataka kuonekana sisi walimu hatufanyi kazi vizuri, hatuwafundishi vizuri? Si ndio maana yake?
Samahani madam, naomba niwahi kipindi basi.
Alafu mtu mzima kama wewe baba, huyu ni kama mtoto wako.
Wewe vipi we mama wewe?
Majabu, wewe ni binti, una ndoto zako, usikubali mwanaume akurubuni. Alafu kitu kingine, wewe ni mtoto wa kike, unasimamaje barabarani hapa na watu wazima kama hawa? Alafu tena uko na uniform hadharani, hata aibu huna. Majabu, alikuwa anakufanya nini huyu mzee hapa? Alikuwa anakuambia nini?
Amenipa hela nikanunue simu.
Eh.
Ha!
Mwe.
Ha! Mwanafunzi tena wa form 3 unampa hela akatumie simu. Hujui kama una mwalimu kisaikolojia huyu?
Mimi namharibu wakati namjenga.
Yaani unamjenga kwa kumnunulia simu.
Hey, mawasiliano hayo, maendeleo.
Majabu, unaharibikiwa. Utahari. Hivi kwa hali hiyo utamaliza shule kweli? Unapewa hela kabisa hizi. Anakupa hela zote hizi. He? Hela zote hizi unapewa wewe. Wewe ni mwanafunzi kumbuka, unatakiwa usome. Utimize ndoto zako. Nenda, changanya mbali zako. Alafu wewe mzee wewe usiokuwa na haya.
Wewe usiniite kama mzee mimi bwana wewe.
Unamharibu kabisa mtoto mwanaume mwenzio.
Mimi namjenga yule na nimemnunulia kasimu nampora kaela.
Alafu huna hata aibu, unampa pesa akanunue simu. Angekuwa ni mtoto wako anafanyiwa hivi?
Bwana wewe, mimi mwenyewe wewe unajua umekuja kuniharibia mimi. Mimi nishapiga swaga. Mtoto kakaa kwenye karaini unakuja kuanza kupiga mikelele unamtimua.
Angekuwa ni mtoto wako anafanyiwa hivi? Angekuwa ni mtoto wako umemkuta hapa yuko na mwanaume, ungejisikiaje? Ile binti ana ndoto ya kuwa daktari, kuwa nesi, kuwa mwalimu, kuwa hata rubani.
Kwani mimi sina ndoto?
Leo unakuja unamdanganya kwa shilingi 40,000.
Na mimi nina kandoto ka kuoa mwanafunzi.
Basi bora hata ungempa laki, milioni, 40,000. Narudia tena, ukirudia tena kumsimamisha yule binti, ukimsimamisha tena yule binti, yule mwanafunzi, nitakupeleka Wizara ya Elimu. Narudia tena, nakupa onyo, ukirudia tena kumtongoza mwanafunzi, nikikukuta naye ama zangu ama zako, na nitaenda ili swala kulipeleka kwa Wizara wa Elimu.
Lete hela hiyo. Oya wewe usijizime data 50 yangu hiyo. Lete hela hiyo.
Hela gani?
Kaela kangu hapa.
Hii pesa si umempa mwanafunzi?
Lete kaela kangu bwana madam. Tutagaragaza kwenye tope sasa hivi.
Alafu wewe baba umechanganyikiwa. Hii hela ulimpa mwanafunzi akanunue simu. Sasa mimi nachukua kama mwalimu wake, naenda kumnunulia madaftari aende tuition.
Wewe mnunue madaftari mimi babake, lete hela bwana hiyo. Lete hela hiyo.
Hela ya nini wewe mzee umechanganyikiwa?
Wewe hela ya kwangu hiyo nimempa yule mtoto umemnyang'anya.
Wala wako nifuate sasa.
Mimi nakufuata hadi kwako.